Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Min wasaya rasul li zawji lbatul, miongoni mwa usia wa Mtume akimusia Imamu Ali katika mambo ambayo hatakiwi mwanamke kuyafanya, anasema wala takhruju min baiti zawjiha illa biidhni, mwanamke asitoke kwenye nyumba ya mumewe pasi na idhni ya mume wake. Yani mwanamke kutoka nyumba, kusudiwa kutoka nje kwenda safari nyingine, yani si kutoka kwamba labda anafagia uwanja, la, kutoka lazima tu tuhakikishe kwamba ni kutoka vipi, yani kutoka kusafiri kwenda sehemu au kwenda mtaa mwingine au kwenda kwao bila idhni ya mumewe, jambo hili hatakiwi mwanamke kulifanya, na endapo atalifanya mwanamke huyu anaambiwa kwamba fa in kharajat bighairi idhni, kama atatoka mwanamke huyu pasi na idhni ya mumewe, laanaha Allahu wa Jibrilu wa Mikail, Mwenyezi Mungu anamlaani mwanamke huyu na Jibrili pia anamlaani mwanamke huyu na Mikaili pia anamlaani mke huyu. Wala tuti min baiti zawjiha shay'an illa biidhni, na mwanamke huyu asitoe jambo lolote kwenye nyumba ya mumewe pasi na idhni ya mumewe. La ilaha illa Allah. Msiba mzito huu. Kwanza, kutoka katika majumba tumekatazwa, wanawake wasitoke katika majumba yao pasi na idhni ya waume zao. Leo imekuwa ni jambo la kawaida. Lakini jambo la pili kwamba usitoe mwanamke, uruhusiwi kutoa kitu pasi na idhni ya mumeo. Kwa hiyo anasema wala tuti min baiti zawjiha shay'an illa biidhnihi, mwanamke asitoe kitu chochote kwenye nyumba ya mumewe pasi na idhni ya mumewe. Lakini jambo jingine, wala tabitu wa zawjuha alayha sakhit, asilale mwanamke huyu hali ya kuwa mumewe amemkasirikia. Subhanallah, ni wanawake wangapi leo wanalala kukoroma usingizini, wanalala kukoroma na wakaota ndoto hasa, lakini mume halali kwa sababu amemkasirikia mkewe. Yaani mke inawezekana kamuudhi mume, mume kakasirika, mke akapata usingizi wala hana habari, yaani haombi radhi, haombi msamaha, wala shughulishi na ile makasiriko ya mumewe. Yeye analala hana habari kabisa, hana habari. Mtume amekataza hili kwamba mke asilale hali ya kuwa mume amekasirika. Angalia, Mtume akasema wa in kana dhaliman laha, hata kama huyu mume amemdhulumu huyu mke. Yaani kwa ibara nyingine ni kwamba hata kama wewe unaoneshana kwamba kuna kitu mume amekufanyia na wewe ukafanya lile jambo, yaani hata kama yule mume amekufanyia jambo la kukasirisha ukamuudhi mumeo kwa jambo lile, unatakiwa usilale mpaka umuombe radhi mumeo. Haya mambo tu majumbani yapo sana, wanawake kwa sababu tu mume labda kafanya jambo fulani, mke naye akafanya jambo kubwa zaidi la kumuudhi mumewe. Kwa mfano, mtu kakuta meseji mbaya kwenye simu, jukumu alilochukua yule mwanamke ni kuchukua simu na kuivunja simu ya mumewe. Kitendo hiki kinamfanya mumeo akasirike, akukasirikie, kwa sababu wewe umetumia jukumu la kuvunja simu ambayo sio jukumu lako, kwa sababu ya kuona message ukavunja simu ya mume. Kitendo hiki kitamfanya mume akasirike. Kitendo hiki kukasirika kwake, akilala akiwa amekasirikia, mtu huyu analaaniwa, analaaniwa na malaika, analaaniwa na Jibril, analaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, usije ukalala mwanamke wewe hali ya kuwa mumeo amekukasirika, amekasirikia. Ya Ali, ewe Ali, mke anatakiwa la tahruju min baitiha wa zawjuha illa biidhni, mwanamke asitoke kwenye nyumba ya mumewe pasi na idhni ya mumewe. Lakini mwanamke huyu huyu, fa in kharajat bighairi idhni, Endapo mwanamke huyu atatoka pasi na idhini ya mumewe, laanaha Allahu wa Jibril wa Mikail, Mwenyezi Mungu anamlaani mwanamke huyu na malaika wa Jibril na Mikail. Wala tuti min shay min baiti zawjiha shay'an illa biidhnihi, mwanamke huyu haruhusiwi kutoa kitu chochote katika nyumba yake pasi na ruksa ya mumewe. Wala tabitu wa zawjuha alaiha sakhir, na asilale hali ya kuwa mumewe amemkasirikia. Wa in kana dhaliman laha, hata kama mume huyu amedhulumu huyo mkewe. Walhamdulillahi rabbil alamin.